Basi hakikisha unanifuata YouTube, una subscribe. Alafu kuna kitu nilikuwa watu mnaniuliza sana hili swali. Sasa leo nipo kuna mji unaitwa Koloni na kama mnavyoona hapa nipo kwenye dome. Ndio hii hapa mnaweza mkono nyuma yangu. Lakini basi guys, nimeona ni share na nyinyi haraka haraka kwa sababu leo ni siku nzuri, nataka nikapate jua kidogo, au sio guys? Anyway, nimeona ni share na nyinyi haraka haraka. Yeah, alafu mimi niendelee na safari zangu. So ni hivi guys, wale watu ambao mnanitumia message kila siku mnaniambia Mama Franjo, mimi nimetuma maombi yangu balozi huu labda wa Marekani, nimeapply kwa ajili ya visa lakini nimekataliwa. Sasa hivi nimesikia Canada wanatoa visa, je, ni apply tena au nifanye nini? Mama Franjo, mimi nimeapply Canada, nimeapply labda Poland, nimeapply Spain, kote nimekosa visa. Je, niombe tena au nifanye nini? Jamani. So kuna vitu nataka nishare na nyinyi, naomba mnisikilize sana kwa makini. Kitu cha kwanza ni hivi, hii tabia ya kwenda kila ubalozi unaenda una apply, kila ubalozi unaenda una apply visa sio kitu kizuri. Na kitu mnachofanya mnakosea, unakuta ubalozi wa Marekani umesema wewe ni mwanafunzi, unaenda kwa ubalozi wa Spain unasema wewe ni engineer. Unaona? Yaani unafanya kazi. Unaenda ubalozi mwingine unasema wewe uko single. Unaenda ubalozi mwingine unasema wewe una watoto, labda una familia, una nini na nini. Wakati kwenye ubalozi wengine ulisema vitu ambavyo sio. Hakikisha kitu cha kwanza auchanganyi changanyi. Yaani sio kila ubalozi wewe unaenda unachanganya, unaomba. Yaani wewe ukisikia tu huko wanatoa visa na wewe unaenda ku apply. Ukisikia tu huko wanatoa visa na wewe unaenda ku apply. Hakikisha ufanyi hilo kosa guys. Hiko kitu cha kwanza, sawa? Lakini kitu cha pili, hakikisha document unazopeleka ubalozi wa kwanza na ubalozi wa pili utakaoenda tena kuomba hazipishani yani. Sio document zinakuwa yani haziendani, yani ziwe zinaendana. Kama kule ulisema kwamba una watoto, basi na huku usema una watoto. Kama kule ulisema unafanya kazi, na huku usema unafanya kazi. Sio kule ulikuwa unafanya kazi, huku ufanye kazi. Kule ulikuwa mwanafunzi, huku sijui mtu gani. Yani itakufanya ukose, uendelee kukosa visa. Kwa sababu information kama hujui, information zote zinakuwa zinakaa sehemu moja guys. Yani wao wanapata information zote, data zako ulizoombea kule na wenyewe huku wanazipata. So hakikisha hamfanyi hilo kosa. Lakini kitu kingine kama nilivyosema, document ziwe zinaendana, lakini msikurupuke guys, please, no, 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 no. Kuna watu mnapenda kukurupuka. Yaani mkisikia huko wanatoa visa ushakimbilia. Huku si kuna connection wanatoa visa ushakimbilia. Jipange, tafuta sehemu moja, andaa document zako zote, tafuta sehemu moja, omba visa. Lakini kitendo cha kukimbilia kila sehemu kitakufanya uwe unakosa visa. Yes guys, so kwa leo mimi nishie ni hayo tu. Kama una swali, comment hapo chini niandikie, nitakujibu. Mpaka next time, bye bye.